Karibu tena mtazamaji, tunaendelea kuletea matangazo kuhusiana na shughuli ya mchujo ambayo inastahili kufanyika katika chama cha ODM. Tunajua IEBC walikuwa wamesema bado majina hayajachapishwa, kwa hivyo shughuli hiyo haiwezi kuendelea, lakini baada ya kukutana na NASA hii leo wakasema kwamba watajadiliana na kisha kufikia kesho asubuhi watatoa uamuzi kuhusu mwelekeo wa swala hili. Tuko naye wakili Duncan Okatch hapa studioni. Wakili, itakuwaje? Kwa sababu ulipomsikia Mheshimiwa Arati amesema wao walipeana majina na wametekeleza jukumu lao. IEBC upande mwingine wanasema majina hayajachapishwa. Endapo shughuli hiyo itafanyika, kuna kosa lolote la kisheria na athari zozote ambazo zitaweza kutokea endapo hilo litafanyika bila majina kuchapishwa?
Zubeida, jambo ambalo nimeshangaa sana ni kusikia ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati ako katika ile subcommittee yenye ilitunga sheria hii, na kwa hivyo anafaa kuwa anaelewa sheria hii vizuri, hahitaji hata wakili.
Naam.
Na sheria kama inasema ya kwamba mnapatiana majina kisha mnangoja majina yale yachapishwe na IEBC, sheria ni hiyo. Hata IEBC, nakwambia ukweli, haina kipawa cha kuweza kubadilisha hayo. Unless waweze kurudi tena kwa bunge waweze kubadilisha, na baada ya hapo unaona ya kwamba mtu yoyote ambaye anaweza participate kwa hiyo exercise kesho, huyo mtu anaweza enda kotini kesho kutwa na kusema ya kwamba exercise hii imefanyika bila kufuata sheria. Kwa hivyo watu wote na waliotumika kwa exercise hiyo ama hata matokeo yote itakuwa duni, haitakuwa matokeo ambayo inaweza pelekwa kwa IEBC. IEBC haiwezi kuyakubali, kwa hivyo itakuwa kazi bure.
Kwa hivyo unamaanisha nini? Kwa sababu shughuli hiyo tuseme inafanyika kesho, kisha kuna wale wawaniaji wa nafasi mbalimbali ambao watajitosa kwenye shughuli hiyo ya mchujo. Tuseme kuna wale ambao watapewa tiketi. Unasema kwamba hawawezi kutambuliwa kisheria?
Hawatatambuliwa, IEBC haiwezi kukubali majina hayo, na hata ikikubali mtu anaweza enda katika mahakama kuu na majina hayo yatatupiliwa mbali. Kwangu mie ningewapa mawaidha ya bure, wasiendelee na jukumu hili, whether IEBC ikubali ama isikubali, ni sheria tunaangalia. IEBC haina jukumu la kubadilisha sheria. Sheria iko. Mheshimiwa Simba Arati amekubali sheria iko. Kama kuna ile IEBC ilichelewa, ndio imechelewa, lakini sheria haijasema ya kwamba wakichelewa muna ile nafasi ya kuweza kukimbia na kuanza kufanya nominations yenyu. Hakuna nafasi kama hiyo kisheria.
Na Mheshimiwa Arati, wakili hapa amesema anakupatia ushauri wa bure kwa sababu hataki kutoza ada yoyote. Anasema ndio mmesema makosa si yenu, makosa ni ya IEBC kwamba hawajachapisha hayo majina, lakini anasema litakuwa jambo la busara kwenu nyinyi kukosa kufanya hiyo shughuli, kwa sababu huenda japo ambapo umesema kwamba mmewekeza katika shughuli hii itakuwa ni hasara kwenu endapo sheria itakosa kuwatambua wale ambao watakuwa wamepewa tiketi kwenye shughuli hiyo ya mchujo. Maoni yako ni yapi?
Wacha nimwambie wakili asante kwa kunipa wosia, lakini nataka nikwambie kwamba sheria usijaribu kuisoma pande moja. Sheria, kuna madhumuni ya sheria na kule kuafikia kwa sheria. Yeye ni wakili, lazima ajue vizuri sana kwamba sheria uisomi sehemu moja, kwa sababu yeye anasema kwamba wale ambao watahusika kesho, mwingine ataenda kotini. Je, wale ambao watashinda pia watakwenda wapi? Kwa hivyo nataka niseme kwamba uamuzi wa IEBC, sisi hatutarajii swala lolote. Tunatarajia kwamba watapokea wale ambao watashinda katika uchaguzi ambao utafanyika kesho na ambao utafuatilia siku zijazo, kwa sababu wao wako na majina, sisi tumewapea majina. Kwa hivyo yule ambaye tutachagua atakuwa katika wale ambao tuliwapea katika list ile, kwa sababu hatutakuwa tumebadilisha, tutawapea wale wale ambao walikuwa wamehusika moja kwa moja katika uchaguzi. Sisi kama chama pia tuna sheria zetu zenyewe za kulinda kwamba wale tuliopeana IEBC hakuna mtu mwingine atatokea kando kuja kuingia katika ule uchaguzi. Kwa hivyo yule atakayechaguliwa ni yule ambaye yuko kwa ile list ya IEBC na ambaye kama watagazeti kesho atakuwepo katika ile Kenya Gazette.
Na mheshimiwa, iwapo nimempata vyema wakili, anasema hoja si kwamba majina yamepeanwa kwa IEBC. Hoja ni kwamba majina hayo hayajachapishwa na shughuli kwa mujibu wa sheria haistahili kuendelea kama majina hayajachapishwa, kwa sababu hata iwapo itaendelea, wale ambao watapitishwa kwenye kinyang'anyiro hicho hawatatambuliwa. Kuna haja gani kuendelea na shughuli ambayo haitatambuliwa kwa mujibu wa sheria?
Kwa kisheria nataka niseme kwamba sheria lazima isomwe kwa ukamilifu. Na kule kusoma kwa ukamilifu tunasema kwamba kuna dirisha nyingi katika katiba ile, kwamba yawezekana kwamba makosa yamefanyika, IEBC ijachapisha yale majina katika Kenya Gazette. Vile vile nataka niseme kwamba kwa sababu ya chama, kwa mfano.
Na mheshimiwa, endelea, tunakupata.
Mnanipata?
Naam.
Asante. Nilikuwa na siwapati vizuri, lakini nataka kusema kwamba sisi shida sio kwamba ni kule kuchapishwa. Kuchapishwa majina yatachapishwa. Kwa hivyo njia moja ambayo tunahakikisha kwamba pia lazima tukue watu ambao mzigo wa IEBC huwezi sababisha kwamba chama hakiwezi endelea na ule uchaguzi. Lakini pia tunataka kusema kama watakuwa wamebadilisha, wamesema kwamba hakuna uchaguzi kesho, tutahitaji IEBC yenyewe igharamie yale maandalio ambayo yalikuwa yafanyike kesho, kwa sababu wao ndio wamesababisha sisi kutoendelea. Kwa hivyo zile pesa ambazo zitakuwa zimetumika na wakati ule ambao umepotezwa, tutahitaji kwamba IEBC yenyewe. Kwa hivyo tutakuwa tumeanza zogo pamoja na IEBC, na hatutaki kuingia katika zogo lolote na IEBC kwa sasa. Tunataka kwamba wawajibike vizuri, wahakikishe kwamba yale majina hata kutoka mchana wakati walipata yale majina leo hii, kutoka jana wakati walikuwa wanasoma wangeyapata yale majina, waende wayachapishe leo. Kwa hivyo kesho watu wangeingia katika uchaguzi. Hawawezi ngojea kwamba hatuwezi enda kwa uchaguzi kwa sababu eti hatukuwa tumeafikia wakati ule ambao wao walikuwa wametaka. Wako na majina kufika jana ama leo wakati walikuwa wanangojea muda uishe, wangekwenda pia wachapishe yale majina katika Kenya Gazette. Sisi tuingie katika uchaguzi. Lakini wakitaka shida wakatae, sisi tutasema kwamba lazima wagharamie masuala yote ya kutayarisha uchaguzi mdogo wa ODM ambao lazima tulikuwa tukue nao mashinani.
Hebu kidogo kabla sijamuuliza hili swali wakili, shughuli hiyo inastahili kuanza kesho au ni Jumamosi? Tuthibitishe hilo.
Kuna wale wanaanza kesho. Nataka niseme kwamba kuna maeneo fulani yanaanza kesho kama kule Western. Wanaanza kesho. Kwa hivyo itakuwa kuna ile inaanza Jumamosi, kesho ni maandalizi, nataka nipatikane vizuri. Ni maandalizi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kesho ni Ijumaa, kwa hivyo ni siku moja peke yake. Maandalizi ambayo yanafanywa kesho ni kwamba lazima uchaguzi ufanywe. Ndiposa tumepewa masaa 24 ambao kufikia kesho niko na uhakika kwamba watakuwa wameafikia msimamo. Na msimamo ambao tunaongojea sisi kwa ukweli ni kwamba shughuli hiyo haiwezi tatishwa kivyovyote vile. Na ile awali msimamo wetu kwamba tulikuwa tufanye huo uchaguzi kuanzia siku ya Jumamosi.
Kutueleza kuhusu tarehe hizo ili watu wasiwe wanakanganyika, na ndiposa muda usio mrefu tutakuwa tukielekeza swali hili kwa wakili. Sheria baada ya majina yale kuchapishwa inachukua muda gani kwa wao kutambuliwa kwa mujibu wa sheria na kwa sheria kuruhusu shughuli kama hii kuendelea? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaambiwa sheria inachukua siku 20, siku 5, siku 2, masaa 24. Tutakuwa tukipata sheria inasemaje kuhusu shughuli kama hii ya mchujo baada ya majina kuchapishwa inachukua muda gani kabla ya shughuli hiyo kuanza? Usiende mbali.